Leo.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako wakili Murshid?
Alhamdulillah bisheri. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Basi bahati mzuri hivi sasa hapa niko na Sister Fatima yule ambaye alilazimishwa kwenda koti ya juu baada ya kufiliwa na mumewe, ndo niko naye hivi sasa hapa na tuko na rekodi video hapa, ndio tutataka kumsikia mwenyewe azungumze kidogo na umsikilize, alafu na wewe utazungumza inshallah.
Naam, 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 naam.
Naam, Sister Fatma, habari tunao ni kuwa wewe baada ya kufiliwa na mume wako na kwenda kwa kadhi ili uhukumiwe au kadhi ahukumu, yani hii kesi yenu Kiislamu, inavyosemekana ni kuwa wewe mwenyewe ulisign na ukaridhika au ukataka kwenda koti kuu. Labda hizi habari ni za ukweli, tutafurahi ukituelezea vile ilivyokuwa inshallah, ili watu wapate kufahamu.
Sawa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina mimi naitwa Fatma Athman Abud Farad. Mimi ndiye mke wa marehemu ambaye kwenye kesi hii ambayo sahihi imeleta utata na ambayo sahihi hukumu ili ambayo imelotolewa ambayo si ya sawa, lakini ningependa kueleza watu wote, Waislamu wote ambao wa Kenya wote pia waelewe vile kesi ilivyo. Maanake kuna wakili ambaye aitwa Hamid Mbarak Awadh amekuja kwa YouTube anazungumza maneno ambayo hayaelewi na maneno sio ya sawa na maneno ambayo hajui mwanzo wa chanzo hii kesi. Mimi mwenyewe niko hapa leo na naomba nielezee kila mtu anisikie. Kesi hii ili marehemu alipofariki, mimi nilienda Kadhi's Court kama sheria ya mwanamke wa Kiislamu unapofiliwa kufika mahakama ya kadhi. Nilipofika Kadhi's Court, Kadhi's Court aka summons ambao ndio hao huu mwanamke ambaye anatajika sahihi aliozaa watoto wa nje. Kulikuwa na wanawake wawili, wote waliclaim kuwa pia wao ni wake wa marehemu. Wakawa summon. Walipokuwa summon, huyu ambaye amezaa watoto watatu ambaye anaitwa Rose alijibu kwa mahakama ya kadhi akaeleza kuwa yeye hasubmit to jurisdiction of Kadhi's Court. Mwanamke baada kueleza kuwa hasubmit to jurisdiction of Kadhi's Court, katika hiyo respond yake alio reply to Kadhi's Court through my advocate aliweka kuwa she is already open a case in High Court. Kwa hiyo respond amesema hasubmit kwa jurisdiction of Kadhi's Court but she has already opened a case in High Court. Wakili wangu akiangalia hiyo document ambayo amereply, alikuwa ameapply yeye na dadake ambao ni ndugu tumbo moja, ambayo ni Rosie Faith Mwawasi na dadake anaitwa Judy Malele Mwawasi. Wali apply High Court kama petitioner. Ni wakili wangu akaenda High Court akaperuse document na akapata kuwa ameapply High Court with an affidavit only without any document ambayo imesupport. Hakukuwa na marriage certificate wala hakukuwa na birth certificate za watoto. Wakili wangu akaingia High Court kama objector, nika apply pale kama objector na kusema kuwa aliye apply High Court, she is a stranger, she is not a wife. Kesi akawa inasikilizwa, High Court ikaamua ikasema kuwa Kadhi's Court is a subordinate of High Court. Kwa hivyo ni lazima kesi ziende High Court zikawa consolidated pamoja. Nikaappear pale kama objector.
Yeye akaappear kama petitioner pamoja na dadake, claiming ni beneficiary, yeye na dadake. Kesi ikaendelea kuanzia kesi ilikuwa ni ya 2015. Kesi ilipoendelea, after 6 months down the line, she came with a bundle of marriage certificate na birth certificate, akieleza kuwa amezaa watoto na marehemu. Wakili wangu aka object document alizoleta kwa mahakama, akasema, akaomba koti kuwa zifanywe investigations kwa sababu ana suspect the document ni kama za forgery, kwa sababu alipo apply aliapply na affidavit only, haku apply na any document. After 6 months ndo akaleta hizo document. Wakili alivyoomba mahakama zipelekwe kwa office ya DCI kwa investigation, document zikapelekwa DCI, wakafanya investigation zao na waka find out kuwa document ni za forgery. All document ni za forgery. Birth certificate, every child has two birth certificate, currently and late. Na marriage certificate waka find out alikuwa na marriage ambayo ameileta pale kwa jina la Warda Mwawasi. Yeye anaitwa Rose Mwawasi, lakini alikuja na hiyo document ya marriage certificate ambayo alioleta kotini after miezi 6 ya jina la Warda Mwawasi. Na watoto wake, kila mtoto yuko na birth mbili, currently na late. Polisi wakafanya, walipo find out ni forgery, polisi walichukua sheria na kumshika na kumcharge katika court ambayo ni akashtakiwa na criminal forgery ya 8 count. Kesi ikawa inaendelea ya civil na ya succession, na huku inaendelea kesi yake ya criminal ya birth certificate na marriage certificate. Katika uchunguzi wa polisi, walivyochunguza birth certificate za watoto aliozileta, wali find out zile birth certificate alitengeneza na marriage certificate ya nyingine ambayo ni ya Mombasa, na marriage certificate alioleta kotini lilikuwa ni ya Nairobi, lakini supporting document iliyosupport kutoa birth certificate za late ilikuwa ni marriage certificate ya Mombasa. Polisi wakafanya investigation yao, wakapata marriage certificate ni ya mtu ambaye anaitwa Amina, ni mtu different ambao alichukua hiyo marriage certificate na kuweka jina lake. Polisi wakamcharge, akashtakiwa, akawa kesi inaendelea, kesi yake ya criminal. Kesi 2316 of 2016 kesi yake huku ikiendelea, DDP ambaye anaitwa Noordin Haji akatoa directive, another letter ya kusema the accused to be add another two more additional charges ya kumdanganya kadhi na kutengeza marriage certificate ya urongo. Mpaka wa dakika hii hakuna any action ilichukuliwa ya kuchajiwa kwa hiyo marriage certificate. Na yeye akaenda mbio zake mpaka akahakikisha katika criminal case ame withdraw kesi, ikawa withdrawn under section 87A, na zile charges ziliambiwa aongezewe two additional charges kwa kumdanganya kadhi, hakuchajiwa mpaka sasa. Kesi ni hivyo imeondolewa na section 87A. Nikiuliza officer DDP, mbona zile two additional charges hazijachajiwa na kwa nini kesi hii imeondolewa, sipati jawabu lolote kutoka kwa ofisi ya DDP. Tukaendelea na kesi ya High Court. High Court ikatoa ruling. Kesi High Court ilivyotoa ruling ikasema kuwa watoto wake wamezaliwa nje ya ndoa. Na samahani kidogo, katika wale wanawake wale walikuwa ni wake watatu, huyu mke wa ambaye ni wa pili alikuja akajoin katika hizi kesi ya succession case Hii ambayo yetu ya 200 of 2015 in High Court, aka kama interested party akaingia hapo kama interested party, akaa tunaendelea na kesi koti alipa, na yeye pia akaleta marriage certificate na birth certificate ya mtoto wake mmoja. Alipoleta marriage certificate, wakili wangu akaomba koti kuwa ifanywe investigation. Ilipofanywa investigation marriage yake na birth certificate ya mtoto wake, marriage certificate yake ilipatikana kuwa yuko na marriage mbili, civil marriage, ambao tayari yuko kwenye ndoa, hata akawa na yani ni mke wa mtu bado, na huku ametafuta marriage ya mume wangu pia akisema kuwa ameolewa. Na ikiangaliwa birth certificate, mtoto pia amemzaa out of wedlock kulingana na marriage aloleta, na mtoto amemzaa nje ya ndoa. Akashtakiwa na bigamy. Bigamy, kushtakiwa na bigamy, kesi ikaenda hivyo hivyo. Akaenda mbio, kesi yake ikatolewa na hiyo section 87A. Mpaka leo hakuna action has been taken by the office of DDP to date. Tukaendelea na kesi High Court until judgment, ile ruling. Ilivyotoka judgment,
Afwan, nitakatiliza kidogo. Kwa ufupi, wewe hukwenda kwa khiari yako kule, sio?
Sijaelewa.
Yaani wewe kule ile koti ya juu hukwenda kwa khiari yako, ulilazimishwa, si ndivyo?
Yeah.
Ajibu tu hiyo.
Mimi sikuenda kwa hiari yangu.
Naam.
Mimi nilienda mahakama ya kadhi kama mwanamke wa Kiislamu.
Basi inshallah information utaizungumza wakati tutakapokuwa na station mbalimbali, na imani hivi sasa kuna station mbalimbali, kuna mandugu zetu mbalimbali ambao kwamba watakutaka uende ukaelezee inshallah kwa urefu. Kwa vile mmekuja muda ni mfupi, watatu nimuulize wakili Murshid. Naam, wakili Murshid,
Naam.
nafikiri umesikia yale aliyozungumza Sister Fatma.
Nimeyasikia na nimezisoma zile judgment zote.
Sasa angalia, kabla hujazungumza kuhusu yale uliyosikia, mimi nitaka tu nikuulize hili wanalolisema baadhi ya mawakili ya kuwa yani kesi ikisha kwenda kule juu, hata kama huyu aliyefariki ni Muislamu, basi afaa ahukumiwe kulingamana na koti ile ya juu, asihukumiwe Kiislamu. Na mimi nishasikia baadhi ya mawakili wakisema kwamba la, hata kesi ikiwa imekwenda juu, koti ya juu, ikisha kuwa alifariki ni Muislamu, basi kuna kipengele katika katiba chasema kwamba ni lazima ahukumiwe Kiislamu hata kama imepelekwa kwa. Sasa labda utufafanulie kuhusu hili, kisha alafu uzungumze kuhusu yale aliyozungumza dada yetu. Lakini asema aomba kidogo, aomba tena atakuzungumza kitu kidogo.
Kidogo kidogo.
Naam.
High Court ilirule kuwa the estate is an Islamic estate. The deceased born a Muslim, live a Muslim and die a Muslim. So the estate is under Islamic Sharia law. Sasa ninastaajabu kuwa inageuzwa sasa.
Nafikiri umeyasikia hayo. Labda utuzungumzie nawe kidogo inshallah, kisha tutapambana vizuri wakati tukiwa na umakinifu, tukiwa pamoja na dada yetu, na ikiwa kuna station nyingine itakuwa atazungumza kwa urefu inshallah.
Na kama Naam, kama nilivyosema, nilizipitia hizi ruling za mahakama hizi tatu. Ya kwanza ilikuwa ni ruling ya High Court, ya pili ikawa Court of Appeal ruling, na ya tatu ikawa ni Supreme Court ruling. Hizi mahakama tatu ni mahakama ambazo kwenye ngazi ya judiciary iliyoko juu kabisa ni Supreme Court, chini yake ni Court of Appeal, chini yake ni High Court, ya mwisho ni Subordinate Court, nao ni mahakama ya kadhi. Lakini ikiwa jambo ambalo linahusu masuala ya ndoa, ya talaka, personal status na masuala ya mirathi, haya ni mambo yamelindwa ndani ya katiba yetu kwamba ikiwa inahusu, tuzungumzie inheritance, mali aliyefariki ni Muislamu, basi ugavi wa urathi wake Na nani apasa kupawa, nani asipawe, na viwango vyake vyote vinategemea hukumu ya dini ya Kiislamu kwenye masala hayo. Na jambo hilo limehifadhiwa ndani ya katiba. Kifungu cha 24 cha katiba ndio kinasema hivyo. Kwa masala ya mambo kama haya, na tusimamilie hili la mirathi, mahakama yakifanya uamuzi wake, uamuzi lazima ulingamane na zile nukta, sheria na mipangilio ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo sio tatizo kwamba mahakama ya High Court ilichukua ile kesi kutoka kwa Kadhi's Court ikasema itaifanya yeye kesi ile, kwa sababu hata wakaifanya vile ni lazima wazingatie sheria zile za dini ya Kiislamu kutoa uamuzi wao, na High Court ilifanya hivyo. Ule uamuzi uliotolewa na High Court kwa njia kubwa sana ulilingamana na position ya dini ya Kiislamu, si kwa kila kitu, lakini kwa njia kubwa sana. Lakini yule bibi ambaye hakuridhishwa na uamuzi wa mahakama ya High Court akaipeleka ile kwa mahakama ya Court of Appeal. Sasa Court of Appeal ndio waliofanya kuondoka kwenye katiba na sheria ya bunge ambao pia imesema Succession Act ambayo ndiyo iliyopitishwa na bunge letu kuangalia masala haya ya mirathi ya kila mtu. Sheria ile ilisema ikiwa yule aliyefariki mali yake inaorithiwa, ikiwa yule ni Muislamu, basi mambo yote haya ya Succession Act hayatakuwa yenye kuambatana na Waislamu, kwamba Waislamu wakifanyiwa hukumu yao itakwenda kwa zile principles za dini ya Kiislamu kama vile ilivyotaka katiba. Kwa hivyo wao Court of Appeal walienda kinyume na katiba, walienda kinyume na sheria iliyowekwa na bunge kuhusu jambo hili, wakafanya maamuzi ambayo yamepingana na katiba, ambayo katiba imesema maamuzi yafanywe kwa mizani ya Uislamu. Ilipotoka hivyo, nafikiri huyu bibi akaenda zake Supreme Court sasa kufanya appeal ili yale ya Court of Appeal yarekebishwe. Lakini alipokwenda kule Supreme Court, Supreme Court wakafanya yale yale waliyofanya Court of Appeal na kutoa uamuzi kinyume na katiba na kinyume na sheria iliyowekwa na bunge ambayo imesema kukubaliana na katiba, masala ya urathi wa mtu aliyefariki ambaye ni Muislamu ni lazima iende kwa mbinu na dasturi na sheria iliyoko ya Uislamu kuhusu masala hayo. Na hapo ndio hizi mahakama mbili, mahakama ya Court of Appeal na mahakama ya Supreme Court, ikakiuka zile sheria zilizoko, ikakiuka katiba, na ndio hapa tulipofikia, na nafikiria hiyo ndio position iliyoko. Na mimi baada ya kuyasoma yote haya nakubaliana na wenzangu wote wengine kwamba mahakama ya Supreme Court imekwenda kinyume na katiba, imekwenda kinyume na sheria na imefanya uamuzi kwa kuikosoa katiba ambayo Supreme Court haina haki ya kukosoa kifungu chochote cha katiba na kukibatilisha ama kukibadilisha. Naam, hapo hiyo ndio position iliyoko.
Sasa baada ya hivyo sasa atukue hatua gani ili au watukuliwe hatua gani hizo mahakama mbili zitukuliwe hatua gani?
Naam. Hatua mahakama ya Court of Appeal sasa haimo kwenye huu mpira tena. Nasema tu kueleza makosa yalianza kutokea wapi.
Naam.
Makosa makubwa sasa yaliyoko na mpira huko Supreme Court, na maamuzi ya Supreme Court Hayana appeal, isipokuwa kuna dirisha ama mlango sehemu ndogo ya yule muathiriwa, akiwa hajakubaliana na hilo, aweza kurudi pale Supreme Court aseme nataka kuwe na review. Review haijamaanisha appeal, yaani muzingatie tena hii judgment mulioitoa kwa sababu ina makosa kadha wa kadha wa kadha. Na Supreme Court ina hiari yake, yaweza ikasema haikubali kubatilisha yale ambayo wameshayasema, waweza wakasema hivyo. Ndio maana kitu cha muhimu hivi sasa ni mawakili kukaa pamoja, na hivyo ndivyo inavyoonekana inafanywa. Secretary General wa the Muslim Lawyers Association katika mitingi fulani walijitolea kwamba watafanya hiyo application ya review waipeleke Supreme Court ili Supreme Court waweze kuiangalia tena ule uamuzi wao kulingamana na hii jamii ya Waislamu wanavyoteta kusema kwamba haki zetu zimehujumiwa, kwa matarajio kuwa Supreme Court itakuwa na busara ya kuikubali hiyo review na kuisikiza hiyo review, na pale watakapoona hoja zinazowekwa na uzito wake, kuna uwezekano kwamba wakabatilisha yale walioyasema. Kwa hivyo nafikiria kuna uwezekano kwamba huyu bibi ameshafikiwa na hawa mawakili. Nilikuwa kwenye hicho kikao nikasikia mambo kama hayo, na kama bado hajaweza kupatana na hawa mawakili, basi nje ya hii media itabidi mimi niyafatilizie, niwaulize wale mawakili, mbona hamujakaa chini na huyu bibi mkafanya hiyo review application ili haya mambo ambayo yamekwenda mrama yarekebishwe. Kwa hivyo hili kipande hichi ningelipendelea, kipande hichi napendelea kiwe off the air.
Basi wakili Murshid,
Kipande hichi nilichokizungumza mwisho kwamba lazima kuwe naam,
Ndio nilikuwa nasema kwa vile maghribi yaadhiniwa na kuna muhadhara sasa utaanza pale, nitakukimbilia.
naam,
Basi inshallah mimi nitakuwa nikikusumbua kuhusu jambo hili, tukishirikiana pia pamoja na mashehe wetu inshallah tuhakikishe mambo yamekuwa mazuri inshallah.
naam, naam, naam. Halafu utanitumia namba ya huyu bibi niipeleke kwa wale wahusika ili waweze kumcontact, ile kazi walioahidi kuifanya ifanyike.
Inshallah. Inshallah, barakallahu fik.
Haya basi, jazakallah.
Asante sana kwa kuweza kutumia muda wako kwa kutusikiliza na kutupa faida pia.
Haya basi, asante, asante, shukran.
Barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.